Hofu ulio nayo ikichukua nafasi ya kwanza, nafasi kubwa katika maisha yako, ndiyo inayotawala na sio Mungu anayetawala. Kile kinachokuwa juu ya kingine ndicho kinachotawala. Ikiwa una hofu kubwa kuliko kumwamini Mungu, ina maana wewe unatawaliwa na hofu. Unawezaje kuishinda hofu? Hofu inapokujia, jiulize, je, hofu hii inayonijia kama inatokana na magonjwa, kama inatokana na uchawi, nguvu za giza, kama inatokana na mwanadamu wa kawaida, je, anayetawala mwenye nguvu ni nani? Ukipata jibu ni Mungu, ndio mwanzo wa ushindi wako, kushinda hofu. Ndio mwanzo wa ushindi wako. Mfalme Daudi alipoenda vitani kuangalia ndugu zake, kuwapatia chakula, ndugu zake na wanajeshi wote walikuwa vitani wakimsikiliza huyu Mfilisti Goliathi, ambaye alikuwa anawatukana jeshi la Mungu, taifa teule, taifa la Israeli, akiwatukana. Daudi kama kijana mdogo aliangalia jeshi lake, akamwangalia yule mtu. Kilichomfanya Daudi aende ni kwa sababu alijua yuko Mungu wa majeshi. Pale mbele kuna kimwanajeshi cha kawaida kabisa, ila mimi nina Bwana wa majeshi ambayo vita si yake, si yangu, ni yake. Chochote nitakachotumia atakitumia kujipatia ushindi. Iwe ni jiwe, Bwana wa majeshi anajua namna ambavyo anafanya. Ndivyo Mungu anavyowashindia watu wake. Vita yoyote si ya kwako, ni ya Mungu. Kwa hivyo ukijua kabisa hapa nimesimama mbele ya adui, je, ili tatizo ni kubwa kuliko Mungu au Mungu mkubwa kuliko tatizo? Ukipata jibu, ndiyo hatua ya kwanza ya ushindi. Daudi alikuwa anajua siri hiyo, na ndio maana alijiamini. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Uwe mtu wa kuchukua tahadhari badala ya kuishi kwa hofu. Kuna tofauti sana kati ya tahadhari na woga. Unajua kwamba huu mtaa kuna simba usiku anapita. Utachukua tahadhari usipite usiku, au utapita na kusema mimi sio mwoga, nimejifunza mimi sio mwoga? Tunaona watu wa Mungu wanapewa maono namna ya kuchukua tahadhari juu ya majanga mbalimbali. Yusufu alipoenda nchi ya Misri, Mungu akamwonyesha mfalme wa Misri ndoto ambayo ilikuwa ni tahadhari. Watu wa kawaida hawakujua kwamba hii ni tahadhari kutoka kwa Mungu. Yusufu mtu wa Mungu akaenda kueleza kwamba fanya hivi. Unajua kuna miaka 7 ya njaa, miaka ya shibe na njaa. Wakati huwa shibe, kusanya chakula weka ndani. Ni tahadhari, sio uoga. Yusufu alivyotahadharisha wa Misri, na kwa sababu ya tahadhari wa Misri wakapona, na ndugu zake kule wakapona, kwa sababu alichukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Usidharau tahadhari, usijiamini kuliko tahadhari. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu kwamba kuna tofauti ya kuwa na tahadhari na woga. Mwenzako akichukua tahadhari usimcheke. Mimi nimechekwa na watu mjini wiki hii nilivyoendaenda hivi. Wameniona nimevaa barakoa. Anaogopa, anaogopa. Badala ya kuwa na hofu, uwe mtu wa tahadhari. Ukifuata taratibu zote katika kila kitu, na si kwa ajili ya ugonjwa, maisha yako yote. Hata ukiwaambia umeenda kijijini, ukaambia bana huku usiku usitembee kwa sababu kuna chui anapita pita sana hapa. Usiseme mimi nimeokoka bwana, chui hata niona. Utapigwa tu. Chukua tahadhari. Viongozi wote wa dini wanashauriwa kuwasihi washiriki wa kanisa, waumini wavae barakoa.
Ni jambo zuri, sio jambo baya. Kujilinda wewe na kumlinda mtu mwingine. Ikiwa unajiamini sana, basi kwa ajili ya mtu mwingine. Nature ya ugonjwa huu sio kwako tu, lakini unamwazia mwingine. Kwa sababu watu ambao wapo ambao wanatembea na maambukizi bila wao kujua. Kwa hiyo usipuuzie na kusema hivi, mimi bwana hivi hivi, mlinde mtu mwingine. Wakati mwingine ni mtu wa karibu yako ambaye atakuwa mdhaifu kulingana na hilo pigo atakalopigwa. Wewe onyesha upendo kwa kumlinda. Lakini mimi ningependa sasa hivi tusiangalie tu sana janga hili, lakini tuangalie maisha yetu kwa ujumla. Mimi naamini kwamba kuna maisha baada ya corona. Kwa hiyo usipanic. Kuna maisha baada ya corona. Kama sio duniani, ni mbinguni. Yote ni maisha. Maisha ni maisha, maisha popote. Alimradi Mwokozi anatawala. Mimi ndio nasemaga hivyo. Maisha popote. Mwokozi awe mtawala. Kwa hivyo tusipaniki wakati huu na kuanza kuumwa vidonda vya tumbo na kuumwa kichwa kwa sababu ya mawazo. Mwachie Mungu mizigo yote, mtwike. Maadamu yeye yupo. Yesu anasema, njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Mawazo nayo ni mizigo. Hofu nayo ni mizigo. Yeye anataka kuchukua hofu yako.